Na huyu akamlima 15 au akapanga tarehe. Wao walichoona ni sahihi ni kuahirisha mechi ili wapate uchunguzi, wajiridhishe kwenye kila kitu, afu waje na maamuzi ambayo ni sahihi. Kama mtu kalimwa alama 15, huyu kapewa 3 na magoli 3, au mechi ipangwe siku nyingine. Lakini kuna kingine kwa uchunguzi wangu ambao mimi nimeufanya. Simba na Yanga huwa wanapenda huruma ya mashabiki kwa sababu wanajua wako na power kubwa sana nyuma ya mashabiki. Taarifa nilizonazo mimi ni kwamba Simba walitoa barua ile tuliyoiona saa 8 kabla ya kuiandikia bodi ya ligi. Lakini kisahihi ilibidi Simba waanze kucommunicate na bodi ya ligi kabla ya kutoa ile taarifa ya taharuki
Kwamba tulete timu.
kwamba tuleti timu. Kwa hiyo inawezekana bodi ya ligi wangepata barua mapema kabla ile barua ya saa 8 usiku, wangeshauriana na Simba kwamba pelekeni timu na nini na nini. Lakini Simba walichokifanya ni kutafuta kwanza gadi ya mashabiki, alafu wakasema hatupeleki timu. Brother, kuna mpira alafu kuna mpira wa Simba na Yanga. Kuna mpira alafu kuna mpira wa Simba na Yanga.
Kwa maana yake Simba na Yanga kuna muda mwingine bwana Hansi inawezekana isifuatwe kanuni.
Kaka, Simba na Yanga wamesha kuwa wakubwa kuliko kanuni. Na hii mambo tumeilea toka enzi za mababu na mababu, tumewafanya kuwa wakubwa kuliko kitu chochote. Kwa hivi vitu vinavyotokea, mtu anaweza kafanya chochote akiwa anajua hamna chochote kitatokea. Simba na Yanga ni power kubwa my friend. Simba na Yanga unazungumzia serikali my friend, unazungumzia viongozi wakubwa, unazungumzia mashabiki, unazungumzia viongozi wa usalama, unazungumzia kila kitu.
Familia.
Ni Simba na Yanga my friend. Kwa hiyo huwezi kutoa maamuzi ambayo baadaye akija kubainika sio sahihi, utakuwa kwenye position ngumu sana. Kwa hiyo bodi ya ligi walichokifanya ni kwamba tunasimamisha uwezo. Tukibaini nani mwenye makosa tutakuja na hukumu. Aidha mechi irudiwe au mtu alimwe 15 na huyu apewe 3 na magoli 3.
Ndio. Mimi natamani nipate mtazamo wako, msimamo wako wewe kama Hansi Rafael. Mara nyingi umekuwa unazungumza ukweli, kwenye ukweli unaweka ukweli, kwenye fact unaweka fact. Kitu gani ambacho wewe kwa namna ambavyo umefuatilia case study hii unatamani jambo hili likae katika muundo gani?
Binafsi sheria na kanuni zifuatwe. Zifuatwe. Mtu aliyekosea aadhibiwe. Usitumike ukubwa sijui wa timu, sijui fan base aliyokuwa nayo kufanya maamuzi. No. Kanuni na sheria zimewekwa na miongozo zifuatwe.
Kwenye mzani wako nani wewe ambao unaona kidogo anastahili kupata haki? Mnyama Simba Sports au mwananchi Young Africans?
Kama umenisikiliza vizuri, nimetaja timu zote zina makosa. Yanga wana kosa la mabaunsa, Simba wana kosa la kuvunja tunasema ni nini? Mwongozo, hawakufuata mwongozo wa kanuni ya 17 kifungu cha 45.
Mwongozo.
Wote wana makosa.
Makosa.
Lakini pia kuna habari ya wazee wenye kimo sawa na yenyewe inazungumzwa. Kwa hiyo acha watu wafanye uchunguzi, wabaini hivyo vitu vyote kama ni kweli au hamna. Alafu wao watakuja na majibu kwamba huyu amekosea, huyu hajakosea, nani anastahili haki, au wote wamekosea, mechi irudiwe.
Sasa hapo ndo watu hawataki.
Sasa mimi sijui.
Kwa sababu sasa hivi washa demand kwa mamlaka, bwana sisi hatuchezi mpaka hawa watu walio nani wachukue hatua.
Unajua
Huyu kademandi kwamba sisi bwana hatupeleki tena timu.
kama umenielewa vizuri, bodi ya ligi ina visu viwili.
Nimekuelewa.
Ikibaini Simba ana makosa, ina uwezo wa kumlamba 15 ikampa Yanga 3, si jambo litakuwa limeisha kikanuni. Lakini kama itabaini labda Yanga ana makosa, pia naye ataadhibiwa. Kwa ndio maana nimesema kanuni na sheria na muongozo na miongozo yake ifuatwe kwenye kufanya maamuzi. Kifuatwa kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu bodi ya ligi wana mamlaka. Yeah.
Mimi nataka tupate tuangalie jana Young Africans bwana wamepeleka basi kule. Ni jambo ambalo limejadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe umeichukuliaje ile? Wengine wanasema kwa taasisi kubwa kama Young Africans kufanya vile sio sawa, wengine wanasema ni swala la utani.
Na wewe ndio ulikuwa kameramani. Walikwambia twende.
Maana inaonekana ulikuwa kama nyuma yao unawafuata.
Mimi niliona basi linaelekea Bunju nikasema ah, bwana nilifuate basi.
Well, ni utani wa Simba na Yanga. Ni utani, na kama umeona pia Yanga wanaweka stika kwamba sisi tunamtaka mai wetu popote alipo tutamfuata. Huo ni utani. Lakini mimi nadhani pointi yangu ya msingi ilikuwa ni kwenye kanuni, sheria na miongozo, nadhani nimezungumza. Yeah.
Ansi, turudi nyuma kidogo. Wananchi walikuja uwanjani baada ya taarifa kutoka kuwa mechi imeahirishwa. Hilo nalo alikuwa kosa kwao?
Hapana, kwa sababu shida ni waliambiwa na timu klabu yao kwamba mechi ipo. Kwa mimi kama shabiki nafuata maelekezo ya klabu yangu. Umeona? Kwa watu wakaenda uwanjani kwa sababu wanaipenda timu yao, wakafika pale. Sasa kama unataka kufukunyua makosa, itabidi ufukunyue ni nani aliwafungulia Yanga mlango wa kuingia uwanjani wakati bodi ya ligi ishasema mchezo haupo. Hapo ndo utagundua makosa ni mengi sana. You see? Kwa mimi ninachotaka zaidi ni kanuni, sheria na miongozo zifuatwe kwenye kutoa maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Siasa isitumike kwenye hili jambo. Serikali nao wakiingilia, FIFA wakajua tumekwisha. Talimu Arungu rafiki yangu, wewe utakuwa unapata na content za michezo, maana tutafungiwa. Umenisoma?
Ndiyo.
Kwa hiyo hili jambo lina impact kubwa sana kwenye maisha ya binadamu ya kila siku. Inabidi sheria, kanuni na miongozo zifuatwe ili haki itendeke.
Sawa sawa. Fresh.